Tukio lingine ni tukio la red card ambao kwangu mimi naamini ilipaswa kuwa red card kwa Shomari Kapombe, kwa sababu mchezo aliokwenda kumchezea beki wa Azam FC Pascal Msindo haikuwa mchezo wa kiungwana kabisa, kwa sababu alicheza dangerous play kwa mchezaji mwenzake, ile ni dangerous play ukitizama vizuri, kwa sababu pale sijui Arajiga aliwaza kitu gani na sijui fourth official alitizama kitu gani mpaka akashindwa kumsaidia mwamuzi Arajiga katika lile tukio, kwa sababu ukiangalia lile tukio Shomari Kapombe hakudhamiria kucheza mpira. Kama angedhamiria kucheza mpira Shomari Kapombe angelala tackling ya kuslide ambao angeupata mpira pasina kufanya tukio kama lile. Sasa kwa tukio alilofanya Shomari Kapombe ile ilitakiwa kuwa red card, straight red card. Yeah, ilitakiwa kuwa straight red card. Sijui fourth official kwa sababu ile tukio limetokea mbele ya fourth official. Kwa hiyo fourth official atakiwa kumsaidia Arajiga. Kwa hiyo kwenye matukio kama haya mimi siwezi kumlaumu Arajiga, leo amechezesha mpira vizuri kwenye performance nzuri sana, ila tu ni makosa madogo madogo ambayo watu wake wasaidizi wake watakiwa kumsaidia, kwa sababu ukiangalia ule mpira mpaka umekwenda kufika kule kwa Shomari Kapombe na kucheza faulo kwa Pascal Msindo, Arajiga alikuwa anasuluhisha wachezaji, alikuwa pamoja tempo ambao ilikuwa ni kama faulo imetokea upande wa Simba ambapo haikupigwa filimbi, ilipigwa filimbi kuelekea Simba, ukaanzishwa mpira wa haraka, Shomari Kapombe akafanya tukio kama lile pale. Kwa hiyo kwangu mimi itakiwa kuwa red card, itakiwa kuwa red card halali kabisa. Kwa katika ule mchezo kwenye matukio yale mawili ambayo kidogo ni kama alileta utata, ukianza na tukio la penalty la Simba, ilikuwa ni penalty halali, penalty halali kabisa. Na pia ukiangalia ile foul alicheza Shomari Kapombe ilitakiwa kuwa penalty, ilitakiwa kuwa red card. Naam.